Wa kukubali na kukataa. Sasa wewe ulipoona kwamba wakati huo umempa Yesu maisha na umejua kabisa kwamba hii ni dhambi, na Biblia imeshakwambia haya, hata kama ndio mtu amekuudhi akakukasirisha, usiende kulala ukiwa naye. Sasa ndio maana malaika alimuuliza, uliwezaje kukaa? Kwa nini uliruhusu? Ilikuwa ni huzuni na masikitiko, kwa sababu kulikuwa hakuna tena nini cha kufanya. Yaani ile shetani aliposema tu vile, akabaki pale kimya, yaani hata hajaelewa nini kinaendelea, anasikia tu sauti inamwambia ondoka mahali patakatifu, mahali patakatifu. Ile ondoka ni sauti anayesikia ya Bwana, lakini nguvu ndio inamuondoa pale. Alisikia kama kuna watu wanambeba na hajui ni wakina nani wanambeba. Yaani kushangaa tu anaondoka kwenye uwepo ulio mtakatifu. Hakuna mtu atasema nenda, hakuna mtu atasema sijui fanya nini, hakuna mtu atakwambia sijui hakuna cha kusema ni kwamba sijui nitagaragara hapo chini. Mwingine anasema mimi nitashika tu vazi kama yule mwanamke alivyoshika. Hapo unaweza kushika, unaweza ukalala chini hata siku tatu siku nne na usiinuke. Shika vazi lake sawa sawa, mwambie Bwana nisamehe, niondoe katika uovu. Ruhusa tunayo, lakini sio baada ya kifo chako. Sasa katika maisha yetu ya wokovu, kwa sababu watu tumeokoka na hatuijui dhambi, ndio maana tunafikiria kwamba dhambi ni kitu cha kawaida. Hapana, iwe ndogo ya aina gani, iwe ndogo ya kiasi gani, ili mradi haijatubiwa. Na nikisema haijatubiwa, sizungumzii mambo ya wakati haujaokoka. Maanake kabla hujaokoka, si ulisamehewa ulipookoka? Yale yote ambayo ya kule nyuma, si ndio ulitubu? Kwa hiyo ukurasa wa nyuma ukafutwa, ukabaki mtu mpya. Sasa hiyo maana ya wokovu maana yake ni kwamba nilipookoka sikupaswa tena kuyafanya yale. Nilipookoka hasira haikupaswa kuonekana kwangu. Nilipookoka kusengenya hakupaswa kuonekana kwangu. Chuki haikupaswa kuonekana kwangu. Yaani kitu kidogo ambacho sasa huyu mtu labda kwa macho ya kibinadamu hakuonekana kwamba ana hasira, kwa sababu labda hakuchukua hatua ya kuingia kwenye utendaji juu ya ile hasira iliyokuwa ndani yake, alikuwa nayo ndani, lakini ndio ile imesimamishwa pale mbele na ikamuondoa kwenye nafasi. Sasa wewe unafikiriaje kwetu kwamba sisi tunaishi leo, ni dhambi gani ambazo hazijaonekana zipo ndani yetu zimekaa na hatujazitubia? Tunatafuta zile ambazo za kuonekana ndio tuende tuweze kuzitubia. Lakini uovu kama uovu, ili mradi nimekaa katika himaya ile, lazima ndani yangu kutakuwa kuna vitu vinajilimbikiza kila iitwapo leo, aidha kupitia mawazo, aidha kupitia maneno. Yaani unakuwa maneno ya kinywa chako yale ambayo unazungumza, lazima mimi mwenyewe niyapitishe kwenye kipimo kabla sijasubiri Mungu yapitishe kwenye kipimo. Mimi nikague yale maneno. Ndio maana unatakiwa kufikiri kabla ya kutamka. Tusiwe wepesi wa kujibu. Ndio maana yake kwamba kile kinachotoka kwenye kinywa changu nimekihakikisha. Kama sijakihakikisha niachane nacho, na kama nilishawahi kuteleza bila kuhakikisha, na nirudi kwake Mungu. Kuna siku moja huko ilikuwa ni jambo la kawaida sana sana, mpaka nikasema da, kweli safari ya mbinguni. Ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na mimi nilitoa tu kama ushauri, nikatoa maelezo kutokana na kile ambacho niliona juu ya mtu na nini. Roho wa Mungu alikuja akanigeukia kibao. Kila nikikaa hivi naona, kila nikikaa sasa mimi sasa nilikosa amani, na nilikuwa naandika kazi zangu huko, nikajikuta kwamba kichwa kimehama sasa, hakuna, yani kama vile kuna vurugu huku ndani, kuna vita, kuna sielewi nifanye nini. Nikasema sasa mimi nafanya nini? Nikaacha kuandika. Nikasema ngoja nikae. Nafanyaje? Nasikia ndani, tubu. Unatakiwa kufanya nini? Tubu. Sasa nasema natubu nini? Sielewi natakiwa kutubu nini. Mwishowe ndio Roho wa Mungu akanipa maelekezo. Kwa hiyo mimi nikasema Jamani, yale ndo nikaenda mbele zake sasa, nikamwambia mimi yale ambayo nilikuwa nimesema, mimi nilikuwa najua natoa ushauri na nini, lakini naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase damu yako takatifu. Nikamaliza na nikawa nimetengeneza, nikasikia amani imerudi, nikasikia furaha imerudi, nikasikia kichwa kimerudi sawa sawa, yani ile system ya ndani imerudi sawa sawa, imekaa sasa, naweza kuendelea na kazi. Sasa wewe ukiangalia unadhania kwamba kwenye maisha yetu ambayo tunaoishi ni vitu vingapi ambavyo vimekaa ndani na vilisahaulika, ambavyo havijatubiwa, hatujavitubu. Nikaja nikakaa na mdogo wangu, nikaa naongea naye na akasema yeye huyu kwanza mimi ndo naenda jehanamu kabisa, kwa sababu mpaka akaanza kukumbuka na mambo aliyokuwa mtoto na nini. Nikamwambia tubu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona huyo mtu alionyeshwa na mtoto mwingine, mtoto naye kitu kimoja tu kilimkosesha nini? Pipi. Unaweza ukadhania kwamba pipi inaweza kukupeleka jehanamu. Pipi, si mnazijua pipi? Peremende hizi pipi. Kwa nini ilimpeleka jehanamu? Hakuiba, alichukua. Kwa sababu tu alichukua bila idhini. Na ni kitu ambacho tunafanya kawaida. Unaweza ukachukua ukasema, ngoja nichukue kalamu sijui ni ya nani, ngoja. Umeikuta hapo, achana nayo. Ukiichukua ukaitumia, hata ukiirudisha, uko kwenye fungu la wizi. Mimi sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Nataka uweze kuelewa uovu ni nini, sio ule ambao tunaofundishwa na kuuelewa. Huo tunaofundishwa na kuuelewa ndio unaofanya watu wengi wanaenda jehanamu. Kwa sababu kama ungekuwa unafanya kazi yake vizuri na ndivyo inavyotakiwa, watu wasingeenda jehanamu, wengi wangeingia mbinguni. Lakini kwa sababu wengi wanaenda jehanamu, ina maana haiwezi kufanya kazi yake. Sasa ndio usikie anaposema ile njia ni nyembamba, nyembamba, imesonga kiasi ambacho hakuna mtu anaweza kuona, ni wachache wanaoweza kuiona, wachache wanaoweza kuelewa hicho, wakaona kwamba nimeikuta hapa kalamu hii, mimi siwezi kwenda nayo. Hata kama nataka kuandikia, nitauliza walioko. Kama haina mwenyewe, taachana nayo. Sasa ni mara ngapi tumefanya vitu vinavyofanana na hivyo, tukachukua tu kwamba ni kawaida. Haya, umeenda umechukua kitu cha mtu, amekupa, haujaiba, amekupa vizuri tu, inategemea kwa makubaliano gani, kwa maelewano gani mmekubaliana. Nisaidie nitarudisha. Tena nakumbuka hata Lorena alihubiri hapo. Akasema nisaidie mara moja nitarudisha. Kuna siku wakati anahubiri alisema kitu kama hicho. Akasema unaweka kwenye fungu la wizi. Sasa yule mtu umemwambia kwamba nitakurudishia, alafu ukaenda kasahau. Haya, umekufa. Hata kama ni miaka 10 ndio ulichukua ukiwa ndani ya wokovu, jehanamu itakupeleka. Nasemaga siku zote, huwa nafundishaga, nasema kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna hewa. I mean upepo. Hakuna upepo useme kwamba hichi kilichofanyika kitapeperushwa kiende. Amna. Kipo, mtakikuta. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha. Hizo nasema habari ya dhambi zinazotuzinga kwa upesi, zile ambazo tayari zishatuganga. Si unaona kwani unaona dhambi hapo? Kibinadamu unaona dhambi? Si hamna dhambi hapo. Kibinadamu hamna dhambi. Kibinadamu hakuna dhambi. Kibinadamu nimekuta kalamu hapo, nimeiandikia, nimeirudisha, sijaiba na sijaenda nayo. Lakini kwa sababu niliichukua bila kumwambia mwenyewe ambaye ndio simjui sasa. Sasa hapa ndio nataka sasa turudi bustani ya Eden. Tunarudi bustani ya Eden kutafuta nini? Tunarudi bustani ya Eden kutafuta lile kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu, ambalo ndio ambalo shetani aliloliharibu mpaka leo unaona mchanganyiko huu. Sio kama tunaelewana? Tunarudi sasa bustani ya Eden. Hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka, mahali ambapo hakuna kitu kama uovu unaoonekana. Dhambi haijamganga mtu, haijamshikilia mtu. Jana nilikuwa kule Maili Moja, nilikuwa naenda kushughulikia masomo ya hawa wanaingia Jumatatu. Nimeshinda huko.
Nikamwambia hilo swali lako ni zuri, lakini sasa nikwambie shida iko wapi? Shida iko na shetani tu, na shida iko pale mwanzo ambaye ndo alikuwa ameipata hapo sasa wakati anasoma. Iko hapo mwanzo, kwa sababu haya yote ambayo umeyasema yalikuwa ni mengi, tulikuwa tulipata muda wa kuongea zaidi. Haya yote ambayo uliyoyasema yasingekuwepo, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuweze kuishi. Kwa hiyo hata leo unaona hata sisi tuliookoka inakuwa ngumu sana, yaani ni ngumu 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 kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini shida iko wapi? Shida ni ile himaya ya uovu ambayo tunayojikuta tuko ndani. Hata dhambi inapata jinsi ya kuweza kugandamana na sisi, na dhambi kugandamana na shetani ana shida. Nisikilize nikwambie, usimtafute shetani sijui akupeleka kwenda kufanya uzinzi, kukuletea mwanamke kutamanisha. Hapana, ana vitu vingi kwa taarifa yako. Ana vitu vingi kwa taarifa yako, na hawezi kupoteza nguvu yake kwenda kutafuta namna gani ya kukuingiza kwenye dhambi ya uzinzi, wakati anajua akikuingiza tu hapo kwenye kitu kidogo tu, akikuletea tu kitu kidogo hapo anakumaliza. Hawezi kupoteza muda wake na hawezi kupoteza nguvu yake ili mpaka sijui akukokote, sijui akupeleke. Kwanza anasema hata ile ya guest huna. Sasa mimi namkokota nampeleka. Siwezi kumuingiza kwenye dhambi za namna hiyo. Sio kama unanielewa. Ila ana vitu vingi ambavyo katika hivyo anajua nitamkamata navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hali hiyo yote tunarudi hapo kwenye hiyo bustani ya Eden. Tunasema kwamba haipo tena ile bustani ya Eden kwa lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ametaka liwepo kwa wanadamu wote duniani. Lakini iko hiyo bustani ya Eden katika lile kusudi ambalo lilimpa Mungu kuweza kutafuta jinsi ya kuweza kumrejesha mwanadamu katika bustani ile, na hata Yesu ndo akaja duniani. Kwa maana hiyo Yesu alipokuja, si ndio alikuja ili atupeleke huko aturudishe katika bustani ya Edeni? Na ili tukirudishwa katika bustani ya Edeni, ndio haya tunayoyasema hapa yanatakiwa yasiwepo. Na hapo ni wapi? Ni ndani ya wokovu. Lakini sasa ukiitafuta sasa hiyo bustani ya Eden ndani ya wokovu, huwezi kuipata. Haipo. Kila mahali mtu akienda, kila mahali mtu akikaa, ukikaa na huyu ni hivi, hivi ni hivi, yaani ili mda jamani. Alafu mwingine anatamani sasa siji dunia ishe, watu waondoke kwenda kwenye hajulikani mtu anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iweze kututosha katika haya ambayo Bwana anatusaidia ili tuweze kutengenezwa. Anatukumbusha ili hata mtu ukitoka jioni leo, hata kama unayo yale ambayo ulishaanza kuyafikiri fikiri, labda kuna utundu fulani ambaye labda tulikuwa nao tukifikiri kwamba ni utundu tu, lakini sio utundu. Lazima ile unatamka, lazima unaitamka kile kitu unakitamka mbele zake, na kama kinahusu mtu mwingine lazima ukamkabili. Na hapo ndipo panapokuwa ni pagumu, lazima ukamkabili mtu. Ni kitu cha mtu umechukua, labda kama hujui namna ya kumpata tena, ndio unaweza unakileta madhabahu. Hata kama ni nguo ya mtu alikuwazima ukaishia nayo na hujui utampata wapi tena, ilete madhabahuni, ipeleke madhabahuni. Na kama anapatikana kwa gharama yako, mtafute mpaka uhakikishe umempa. Labda alikupa sio nini ukatumia, vyovyote vile itakavyokuwa, lazima hilo ulitengeneze. Kuna wakati fulani tulifanya kazi fulani, alafu hela zikabaki, na zile hela zilikuwa si zetu huko nyuma. Yule alikuwa anasimamia haya, wakagawagawa, na mimi nikapewa za kwangu. Nikukaa kama kuna hali fulani ya nasikia kama vile lakini sasa hizi hela, sasa hizi hela, yani maswali, lakini nikaona kwamba sasa si wameona ile imebaki na kazi imeisha na nini, nikachukua ile hela. Naenda nakaa, kila baada ya muda fulani nasikia Roho ananikumbusha. Nasikia kama nakosa amani kuhusu, nikasema hili hapa pana shida. Naenda sasa unakuta nakumbusha wakati sasa sina hata hiyo hela kusema tu kwamba hata niirudishe sina. Wakati unakuta sina. Siku hiyo alikuja kwa kasi usiku. Alivyosema na mimi nikasema sasa hata kama hiyo hela nikisema naiweka ninayo. Hivi nikifa kesho ama nikifa saa hii naenda jehanamu na hiyo hela si wengine watakula. Yaani nasema habari ya hela zangu sasa ambazo labda ninazo Na naona eti ugumu kwenda kurudisha hiyo hela. Nikasema hapana. Sidhani kama hii pesa inaweza kunijengea mimi gharama ya kwenda jehanamu. Siko tayari na hiyo. Nikasema sasa mimi nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini? Nikabaki sasa mimi ndo mtuhumiwa sasa. Kwa maana hiyo utumishi wakati huo sasa utumishi hauko tena sasa hiyo. Mimi ni mtuhumiwa, natakiwa msipata msaada. Nikampigia simu mtumishi mmoja ambaye namwamini katika, najua hali yake ya utakatifu na nini. Nikampa historia, nikamueleza, nikamwambia mimi hizi hela narudisha wapi? Maana hata sijui narudisha. Sasa mimi niliwaza akasema nizirudishe madhabahu, lakini mbona wale watu wapo? Kuna wale wahusika wenyewe ndio hawapo na mimi sijui na watu wapi. Wale ambao ndio walikuwa na hizo kazi, lakini wale ambao walikuwa wanahusika, sasa nasema nikiwapa hizo hela watakula. Sasa mimi shetani ananitengenezea mazingira ya kuona kwamba eti nasikia huruma, sio huruma, yaani nasikia kama vile wakipewa hizo hela watakula. Kwa hiyo na hawastahili kuzila hizo hela. Kwa hiyo nataka kufanya mimi sasa maamuzi kwamba hizo hela nizipeleke, yani labda kama vile nilete sasa hapa madhabahuni mathala. Nilikuwa nataka sasa nizipeleke kwenye madhabahu. Nikakaa, wakati nimekaa na tafakari, yule mama akaniambia tufanye hivi, tuombe. Wewe omba usiku na mimi niombe huko. Alafu kesho tukutane usiku tuone Mungu amesema nini. Haya, mimi nikaomba. Tena siku hiyo basi ndo nilipata hasira. Sio hilo tu, nikasema Roho Mungu umesema kuhusu hili. Nilikaa chini, nikaanza kutafakari, nikaanza kuorodhesha. Nilikaa na kalamu na karatasi, nikaandika, kaandika hili, yale ambayo nilikuwa nayaona ya kawaida, lakini nikasema hapana. Kwa sura, yani niona kama vile Roho Mungu anasema, anatengeneza mazingira fulani. Nikaandika, nikaandika, nikaandika. Ilikuwa mambo vitu kama 10 hivi kama sikosei. Nikaviandika, ndio nikaenda nikakaa navyo chini. Nikatubu, nikaomba rehema, nikafanya kila kitu. Nikamaliza. Wakati huo naomba rehema, kwa sababu tulipomaliza kuongea na yule mama, nikasema sasa wewe unasema tuombe alafu kesho tukutane. Nikifa leo usiku na hizo pesa ninazo. Nitafanyaje? Sijarudisha. Ndio akasema tufanye hivi. Ziweke kwenye bahasha, weka kwenye Biblia. Ili zile zishatoka kwako, ziko safarini sasa zinaelekea. Unaombea Mungu nimekupa. Nimekupa wewe, naziweka kwenye Biblia, zimeshaanza safari. Zinaelekea wapi sijui, wewe ndio tunasubiri tuelekeze. Lakini kwangu haziko tena. Sasa hiyo ilikuwa ni usiku, nikakimbia. Tena ilikuwa kwenye kama saa 3 na nikakimbia. Uzuri wa hizo M-Pesa zinakaga mpaka usiku. Nikaenda nikatoa hiyo hela, nikaiweka kwenye bahasha. Ndio sasa nikakaa na hayo maombi. Sasa nikachukua nikapeleka zile hela juu hivi, nikasema Bwana Yesu, naomba hii hela sasa nimeshaianzisha safari na iweka mikononi mwako. Nikaiweka kwenye Biblia yangu, nikafunga Biblia ikakaa. Ilikaa kama siku 2 hizo hela kwenye hizo Biblia. Kwenye hiyo Biblia sikugusa hizo hela. Nikasema zikae tu hapo mpaka utakapotoa maelekezo. Siku kama ya pili nafikiri ilikuwa. Nafikiri siku kama ya pili ndio yule mama sasa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimezungumza naye, yani tulikuwa tumesimama pamoja juu ya jambo hilo. Ndio akanambia ati mimi nadhani kwa sababu unasema kwamba huyo kiongozi sijui nani ambaye mlikuwa mnafanya naye yupo na ndio aliyehusika na hizo hela. Hizo hela tuzirudishe kwake, wakila watabeba wenyewe hiyo dhambi. Kwa sababu tusihangaike na mzigo sio kwa kwetu, kama vile mmeua mtu alafu mnazunguka na kichwa chake. Barabara, si mnakamatwa nyinyi na polisi. Mtakamatwa na mtafungwa. Nikasema na ni kweli. Nikasema okay. Nikasema hilo ni wazo zuri. Okay, sasa nafanyaje? Ndio nikajipanga. Kesho yake nikampigia yule mchungaji, nikaongea naye, nikamweleza, nikamwambia unakumbuka wakati fulani, wakati huo ilikuwa ishapita tena miaka kama miwili si mitatu, yani kipindi hicho, katika wakati huo sasa, juu ya wakati huo ambayo jambo hilo lilitendeka, ilikuwa ishapita kama miaka hivi. Kama sasa nikamkumbusha, nikamwambia nakumbuka tulifanya hivi na hivi, tulisimamia hiki na hiki, na hela zilitoka kwa watu fulani hivi na hivi, na hela zilikuwa zimebaki hivi na hivi na hivi na hivi, nikapewa na nikaelezea kama ilivyoelezea. Nikasema mimi nimesikia hukumu ndani yangu. Kwa hiyo mimi nataka nirudishe zile hela. Sasa sijui nizirudishe kwa nani, kwako ama kwa yule mwenzako? Maanake alikuwa na msaidizi wake. Ndio akasema zilete tu kwangu. Nikasema asante Yesu. Nikamwambia nazirudisha. Basi ndio nikazirudisha. Yaani nilipozirudisha nilisikia kama vile nilikuwa niko kwenye maji ya baharini, niko hapa shingoni hivi. Niko ule uzito wa maji nausikia. Nilipozirudisha nikasikia kama niko huru, nikasikia kama niko mwepesi, nikasikia kwa nini. Ndipo hapo ndio ufahamu wangu ulianza kufunguka kusema kwamba hivi mimi ningekuwa nimekufa sasa, mimi si nilikuwa jehanamu naenda.
Sio kama mnanielewa. Sasa mimi nimekupa huo mfano, wewe uangalie ni vitu gani ambavyo unaweza ukaona kwamba vinaweza vikawa sababu ya kuweza kukamata wewe bila wewe kujua na ukajikuta mahali pabaya, ili usije ukaruhusu kitu chochote kikakukamata. Kaa mwenyewe, tengeneza mazingira yako ili uweze kuyaweka vizuri. Of course tutaomba hata na hapa, lakini pia ukiwa mwenyewe nyumbani kwako yatengeneze mazingira, kwa sababu kuna vitu vingine, na uzuri ni kwamba utamwambia Roho Mtakatifu akukumbushe. Roho Mtakatifu ni mzuri sana, atakukumbusha kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Yaani utashangaa tu baada ya siku tatu anakukumbusha kitu fulani, baada ya siku anakukumbusha kitu fulani, baada ya siku anakukumbusha vitu ambavyo ulikuwa ushavisahau na kusahau. Hata kama ni deni la mtu unalo, utaona unakumbushwa. Hivyo utaenda hivyo, utaenda mpaka mwisho, utafika mahali itajengeka ndani yako na utaanza kutembea katika nuru. Na hata hivyo pia, wakati wa kutengeneza, mwambie Bwana akusamehe, ungama dhambi ambayo uliifanya. Sasa tena achana na mambo kwamba niliokoka nikawa nilisamehewa dhambi. Sasa unarudi reverse, tangu nikiwa na ufahamu, tangu nilipopata ufahamu, tangu nilipokuwa mdogo nikapata ufahamu, dhambi yoyote inayosimama mbele yako kunihukumu mimi, inayosimama kama hukumu, naomba Bwana ukaniondolee. Alafu na unamwambia Roho wa Mungu akusaidie ili kuweza kutoa hapo, kwa sababu huu mzigo ambao unaobeba huu, nafikiri ni darasani ndio niliwaambia, niliwafundisha nikasema kwamba sisi tunakuwa kama carrier, tunabeba mzigo wa shetani ambaye yeye mwenyewe umeshamlemea. Hapo alipo umeshamlemea, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo amevisimamisha kama vitendea kazi vyake kwa ajili ya dhambi, na yeye hawezi kuvibeba yeye kama yeye. Watu wake ama wachukuzi wake ni sisi wanadamu. Kwa hiyo anapokabidhi kwa wanadamu, mwanadamu ndio anabeba sasa, anaanza kutembea nazo. Kutembea nazo ndio kuishi katika hayo. Na kuishi katika hayo sasa ni kwamba utabeba ule mzigo mpaka utaufikisha kule unakotakiwa kufika, ambako ni jehanamu. Na ndio nilisema, sasa sikumbuki kama ni kanisani hapa nilifundisha, mimi siwezi kukumbuka vizuri, lakini nikasema ni kwamba nataka kuquote, kunukuu tu vitu hapo katika hayo. Kwa hiyo kama nilifundisha hapa darasani ni sawa, kama nilifundisha chuoni ni sawa, lakini nitaka kunukuu kitu pale ya kwamba tunapobeba ile dhambi tukaifikisha kule mwisho wa safari yake, maana mwisho wa safari ya dhambi ni jehanamu ya moto. Yaani kuzimu ndio mwisho wa safari, lakini sio mwisho, kwa sababu kule jehanamu ndiko mahali dhambi inakwenda kupokea adhabu yake. Lakini kuzimu ina maana kwamba kule kuzimu ni mwisho, kwa sababu hapa duniani dhambi inatendwa ikiwa tamu. Kwa sababu kama dhambi ingekuwa sio tamu, hakuna mtu angeifanya. Kwa hiyo ule uzuri wake unaoonekana, na dhambi imebeba sura ya shetani, mfano na sura wa shetani uko ndani ya dhambi na uovu. Unaona, sura mfano wa Mungu uko ndani ya utakatifu wake Mungu. Kwa maana kwamba wakati nimebeba ule mzigo na ng'ang'ana nao, kwa hiyo watu wengine wamelemewa kwa sababu unajikuta kwamba hutaki kufanya hicho, lakini unajikuta tu ushaanguka huko. Ni mtu aliyelemewa na mzigo ambao hawezi tena kuubeba, lakini afanyeje? Kwa sababu tayari ishamganda na yeye hana uwezo wa kuachana nayo. Kwa hiyo unakuta unabeba na unabeba ule mzigo, ni kwamba unafanyika kuwa punda. Unapoenda kuanguka na kufanya ubaya, sio umefanya makonokono gani, wewe ni punda wa shetani. Amekukodisha ama amekuchukua ili ubebe vitu vyake umpelekee. Maana yeye hawezi kubeba dhambi zote za huku duniani alizozianzisha yeye tokea bustani ya Eden, abebe atembee nazo, ambayo ilikuwa yeye ndio abebe mwenyewe furushi lake aende nalo. Kwa hiyo ametafuta wanadamu wamsaidie, ndio maana sasa wanadamu wanabeba, unakuwa punda, anakutandika kama hutaki kwenda, anakutandika kama hutaki kwenda, kama punda anavyochapwa mpaka ufikishe ule mzigo. Sasa kuufikisha mzigo, tunaufikisha kuzimu, hatuupeleki jehanamu kwanza, tunaufikisha kuzimu, kwa maana ya kwamba na mimi nimekufa, nimeenda kuzimu kwa ajili. Sasa ile unautupa mzigo, unataka kuondoka, nakwambia unaenda wapi? Mbona tuligandamana tangu duniani? Dhambi kuzingayo kwa upesi, inakukamata, inakuganda, inashikamana na wewe. Ikishikamana na wewe sasa, mkishafika inakukatalia kuondoka, inakwambia huwezi kuondoka, tulikubaliana. Uliponihitaji, ulipokuwa duniani, nilikufanyia kila kitu ulichotaka. Kwa hiyo kama ni dhambi ya uongo, ulitumia uongo kukusaidia katika mambo fulani fulani.
Kusema ili urahisishe maisha yako. Ulitumia uongo kusema ili uweze kupokea kile ulichokuwa unakihitaji. Nilikusaidia na wewe hapa unisaidie, siwezi kukuacha. Haya, unakaa kule, ndio wanakuja sasa wale mabosi wenyewe sasa, ndio hao mapepo sasa ambao wanapokuja sasa, haya tuseme ni dhambi ya uongo, ndio ile unaambiwa kwamba sema sasa. Wewe unasikia moto unawaka kwenye nini? Yule uongo sasa, ile roho ya uongo inakutesa wewe, inakuwa moto, huwezi tena kusema. Iwe ni uzinzi ilikuwa imekukamata, inakwambia mimi sikuachii. Nasema haya, fanya huo uzinzi, unashangaa. Uzinzi ule ule ulikuwa unasikia utamu ukiufanya ukiwa hapa duniani, ukiwa kuzimu inakuwa ni uchungu. Ndio maana wanalia, lazima wangecheka kule, kwa sababu kama zile dhambi ambazo zinazofanyika hapa duniani wakiwa kila mtu anazifurahia, kama ni pombe watu wanafurahia, hawalii. Kwa nini wanalia kuzimu? Kwa sababu kila mtu na dhambi yake aliyobeba, akiingia kuzimu ndiyo hiyo itakayomtesa, ndiyo hiyo atakuwa anachomwa nayo. Kama ni pombe ndiyo hiyo, kama ni mziki utaambiwa cheza sasa, wewe ndio ulikuwa break dancer, dance sasa, break your dance. Utacheza na uwezi kuachilia, na ukiachilia unatandikwa. Huwezi tena kucheza, maana ile furaha ya kucheza ile unacheza huku duniani unajisikia kama vile ndio unapaa, kule huwezi tena. Lakini kwa sababu ya nini huwezi tena? Lakini unalazimishwa kufanya kwa sababu ile dhambi ambayo umekuwa ukiifanya imeondolewa nguvu yake. Na kwa sababu imeondolewa nguvu yake iliyokuwa inatenda kazi duniani, kwa sababu shetani aliiwekea utamu. Nasemaga siku zote kwamba dhambi ni tamu, imefananishwa na keki ambaye ni tamu sana, ni nzuri sana, lakini ndani kuna sumu. Na hiyo sumu iliyoko ndani ndio hiyo ambayo kwamba unapokuwa nayo hapa duniani unaona ni keki unakula, keki unakula. Kuzimu ndio unaingia kwenye ile pointi ya sumu. Unamaliza kula keki yako hapa duniani alafu unakutana na kile kipande cha sumu kule. Ukikutana na kile kipande cha sumu kule ndio kinakuingiza katika hali ya namna hiyo. Na hiyo hali ya namna hiyo sasa unaokuwa nayo huwezi, unakataa, wanakupiga, unafanya hivi, wanakufanya hivi, wewe ulikuwa unaiba, haya sasa unajikuta unabeba msalaba kule, kwa sababu ule utamu umekuwa ni uchungu, kwa sababu ile dhambi yenyewe haiwezi tena kujidhihirisha katika ule utamu uliokuwepo hapa duniani. Kwa hiyo inakuja kwenye ile sura yake ya uhalisia ya uchungu. Kwa hiyo utauona uchungu wa uongo, utauona uchungu wa unafiki, utauona uchungu wa hila. Huyo baba alisema akasema, wanadamu tungejua, anasema mimi sitamani hata mbwa wangu aende kule. Mbwa, anasema sitamani hata mbwa. Lakini wanadamu wanacheza. Kwa hiyo utaiona ile sura na uchungu wake utauona kwamba mimi nilikuwa nakufurahisha kule, lakini hapa this is the real me. Huyu ndio mimi sasa mwenyewe. Hii ndio sura yangu naiona hapa. Na sasa ndo anakuwa amekushikia teke, amekushika kwa nguvu kutoka uwezi, kwa sababu sasa nini, wewe ni ule uhai wa kuishi duniani hauko tena, wewe ni mfu duniani, kwa hiyo huwezi tena kuishi. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyo ndivyo atakapokufanya. Sasa akimaliza na wakati wake ukiisha, wewe unaposimama kwenye kiti kikubwa cheupe cha hukumu, na yeye naye ashahukumiwa, kwa sababu dhambi ilishahukumiwa. Dhambi ni tunda la shetani, lilishahukumiwa kwa sababu shetani alishahukumiwa. Kwa hiyo yeye kwa sababu alishahukumiwa anasubiri kwenda kwenye adhabu yake, na adhabu yake ni kule jehanamu. Na kama adhabu yake ni kule jehanamu, ikifika hiyo siku ambayo sasa wanaondolewa kule kuzimu waingizwe katika ule moto unapofumuliwa sasa ili uweze kutoa adhabu. Moto wa jehanamu umesimamishwa sasa hivi kwa amri ya Mungu, kwamba ulisitishwa na kusimamishwa mpaka muhula wake utakapofika. Kwa hiyo moto wa jehanamu umekuwa mtii kwa Mungu na umekataa kufanya kuchoma mpaka muhula ufike. Lakini kanisa ambaye tunatakiwa kumtii Mungu katika kukaa kwenye utakatifu hadi Kristo aje akatuchukue, tumeshindwa. Moto umetii. Kwa hiyo unasubiri muhula wa kuambiwa anza kazi. Na akiambiwa anza kazi, ndio pale nakumbuka ni chuoni ndio niliwafundisha hiyo. Akiambiwa anza kazi, ndio wakati ule sasa wale waliokuwa wanateseka na hiyo dhambi wakipata uchungu, sasa ndio nao wanaingia sasa kutumika katika adhabu. Yaani huko sasa tunapoingia jehanamu tunaingia kwenye adhabu. Kule kwenye adhabu sasa ukishafika sasa kule hamna kitu kingine tena.
Yangu, adhabu yangu pale. Kwa hiyo sote pale bosi anabakia kuwa moto wa jehanamu, ndio anabakia kama bosi, kwa sababu yeye alipewa amri. Sasa anaambiwa sasa tafuna. Kwa hiyo yeye sasa kila kitu ni halali yake. Kwa hiyo shetani huyo sijui ibilisi ni halali yake, mimi niliyobeba dhambi ni halali yake, dhambi ni halali yake. Kwa hiyo moto peke yake ndio unabakia kuwa na sauti pale jehanamu ya moto. Hakuna mtu atakayeweza kusema naye, hakuna mtu atakayeweza kuzungumza naye. Lakini nataka kusema kitu kimoja, tuna nafasi kwa sababu tuna neema bado inatupa kuishi, na kwa sababu tuna nafasi, sitaki tufike huko, na Yesu hataki tufike huko. Napata maumivu na napata uchungu sana ninapoona, ninapofika. Sikilizeni niwaambie, hata hizi picha mnazoonyeshwa na tunazoonyeshwa kwamba Yesu Kristo alikuwa sio amevalishwa sio makorokoro gani, amefunga sio vitambaa gani, sio nepi, sio nini, hakuwa hivyo. Sikiliza nikueleze, Yesu alipanda msalabani akiwa uchi. Niliwafundisha kwenye Pasaka wakati juzi, akiwa uchi, uchi wa mnyama. Sasa ipige hiyo picha alafu kisha uione alikuwa msalabani uchi wa mnyama kwa ajili ya nani? Na wewe, mimi na wewe. Akaistahimili aibu, akaikubali aibu ili mimi, kwa sababu anaujua ule moto uliotengenezwa tangu mwanzo, akaona ni afadhali nikamwagwa pale msalabani hadharani nikiwa uchi wa mnyama, lakini mtu hata mmoja asifike kule. Ndio huyo mtu akasema hata mbwa wangu, mbwa asiyekuwa na roho, sitaki afike jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe. Neema ya Mungu itutoshe. Neema ya Mungu itutoshe. Kila nikikumbuka hilo naona nikomea hapo, maana sitaweza kumaliza, nitalia. Ila rehema tunazihitaji kutoka kwa Bwana. Hatujakuwa waaminifu kwake, na kama kuna vitu tulifanya, tulifanya kwa ajili yetu, lakini neema ya Mungu itutoshe, tugeuke sasa, ili tuweze kumtazama yeye aliyeangikwa pale msalabani katika kile alichokifanya, ili nisifike kule ambako hakutaka mimi nifike. Angalia kusiwepo hata na spot ndogo namna gani, hata kama tone la mchanga usioweza hata kuushika kwenye mkono wako, isionekane kwetu sisi kama kanisa, isionekane kwangu, isionekane kwako, hata ikanizuilia mimi kukaa katika ufalme. Ndio maana Paulo akasema, napiga mbio na si ili niweze kuifikiria ile medali yangu ambayo Bwana ameniwekea. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha. Leo hatutaomba ombi lingine lolote kuhusu chochote. Leo maombi Stefano ni sisi. Tunataka tutoke hapa tukiwa na sura mpya kutokana na haya ambayo Bwana amesema na sisi. Tuko katika